Niko na shabiki wa Simba lakini huku nipo na shabiki wa Yanga. Kumbuka Desemba 11 ni dabi ya Kariakoo na Shutikali, tuna Shutikali challenge kuelekea kwenye dabi hiyo. Nampa sekunde 3, nataka anitajie jina kamili la mchezaji wa timu yake ambalo herufi ya kwanza mimi nitamtajia, yeye atamalizia kama majina hayo matatu ni nani. Lakini hivyo hivyo kwa shabiki wa Yanga atamalizia majina matatu au majina mawili au hata moja kama alijua la mchezaji ambaye nitamtajia herufi yake ya kwanza. Nianze na kwako. Kwanza unaitwa nani?
Amadi Kambangwa.
Wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki au ndio ile Simba?
Lia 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 lia, yani Simba lia lia. Ehe.
Nakupa sekunde 3 unitajie majina kamili ya mchezaji au hata jina moja. Nikianza na A.
Aishi Manula.
M.
Mohamed Hussein.
C. C.
C.
Sekunde zinayoyoma. Sekunde zinayoyoma.
C C sawa kidogo. C C au S?
C C A B C. Hapo umechemka, sekunde 3 zimeshaisha.
S unajua Sako C.
Not Sako, mimi nimesema C, C nikimaanisha Chris Mugalu.
Ah, sawa.
Tuendelee au tusiendelee?
Tuendelee, twende chap.
H.
H Hassan Dilunga.
B.
B Boko.
K.
K Kennedy Juma.
S.
S S Sako.
E.
E, yani maana yake E.
Yes.
Erasto Nyoni.
N.
N N. N sasa wewe masuala ya kutaja majina, masuala
N. Sekunde 3 zimeisha.
N.
Nikwambia ni nani?
Ehe.
Si Nyoni, nimetoka kumtaja D.
Duncan Nyoni.
Shukrani, ngoja tugeukie upande wa Yanga Sports Club. Yes. Sekunde 3 na kutajia herufi ya jina la kwanza la mchezaji na wewe utamalizia. D. D.
D.
Deus Kaseke.
Deus Kaseke.
Umesaidiwa lakini sekunde zilikuwa zimeshaenda. F.
Eh, mimi namsaidia.
Fiston Mayala Kalele Mayele Kalala. Fiston Kalala Mayele.
A.
A pale tuna
Sekunde zinakimbia. Sekunde zinakimbia. Sekunde 3 zinakaribia kuisha. Sio Khalid Aucho kweli?
Khalid ni H sio A.
Unaweza ukamuita Aucho.
Eh, Aucho.
Huyu zote ndo.
Tuendelee au
Huyu achana na
Mimi unajua ni kwamba Sikilize kwanza.
Tuendelee. Tuendelee.
Nimempiga za uso.
Sikiliza. Unajua mimi hapa ninachowaza sasa hivi ni hiyo dabi.
Nimempiga Nimempiga za uso.
Tuende kwenye wachezaji. Ngoja tuendelee. F.
Nimempiga za uso.
Ndo Fiston huyo Kalala Mayele.
Bado hajamaliza.
F. Farid Mussa.
S.
Saido Ntibazonkiza.
Z.
Father wa Burundi.
Z.
Zawadi Mauya. Sasa hapo hapo Zawadi Mauya aliwapiga dakika ya 11. Sawa eh? Mayele aliwapiga dakika ya 11.
Anakosea.
Nawaambia Simba tunakutana pale kwa Mkapa tarehe 11 saa 11 hautoki mtani.
B.
B Mwamnyeto. Sasa huyu unajua huyu ana mahaba na Yanga.
Unamharibia.
Sasa sikiliza huyu ujue wote uoga. Ukiona pressure hii ni pressure. Hata ukimgusa hapa mapigo ya moyo naona kabisa. Sababu kwanza huyu tumemsaidia hadi sasa hivi. Najua kwanza kama tumemsaidia. Naenda timu nne kwa kutokana na uwezo wa Simba. Kipindi yeye kashiriki hayo mashindano, yeye anasema hapa sio katiba ya kafu sio ya nini. Sio kafu. Kwani kafu tu mfano ligi haifanyiki mtacheza nyinyi wanne mtapelekwa kule. Au ligi imeishia labda akapatikana bingwa mmoja, alafu wengine wamefeli wataenda.
Yes, Yanga lia lia.
Simba ndo kafanikisha haya mambo. Kwa hiyo huyu alishashiriki huo miaka yote hiyo. Anaishia tu huku huku, anatoka hata makundi wenyewe yafiki. Hizo pointi ambazo Simba amezipata hizo, yeye anashindwa kuzitetea. Simba ndo tumeweza kuzitetea hizo pointi. Kwa hiyo sisi tunambeba huyu yeye, sisi ndo tunambeba. Sio kwamba yeye inabidi akubali kwanza kwamba Simba ndo baba lao.
Nakubaliana naye.
Sikubali, kwani Simba ametoka ubavu upi wa Yanga? Si wa kushoto? Sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja, sawa?
Issue sio sheria.
Simba msimu huu anamaliza nafasi ya 8, ataenda aendi?
Wapi? Ya nane wapi?
Kuwakilisha nchi. Simba msimu huu ligi anamaliza wa 8. Ataenda aendi?
Mimi nimesahau kidogo, labda nikumbushe, sisi tuko wangapi sasa hivi?
Nani Simba? Kwenye ligi hii? Si watatu, si wanne. Mimi nafikiri hata Simba anafuatilia habari zao.
Magoli sasa hivi
Mimi dada naona unanisuka kwenye hii challenge. Hebu tuendelee kidogo au unaonaje? Jay, twende Jay.
Unajua bado sijala sasa hizi inabidi nikale.
Au ndo pressure ya game. Jay.
Raha, pressure wapi raha?
Twende kwenye Jay bana.
Hivi vitu tusio tunaongopeana ongopeana hapa. Hii timu ya kawaida. Hii timu ya kawaida kwa sababu wewe unamtaja si Mayele. Ana magoli mangapi bwana? Labda mnikumbushe ana magoli mangapi mchezaji wako? Kacheza mechi ngapi?
Sasa mimi ukiniuliza magoli ya Mayele na magoli ya Boko sijui
Kagere ana magoli mangapi Kagere? Kacheza mechi ngapi? Mechi chache tuna magoli 4. Sasa unatamba mtu oh, sijui utatufunga yeye asubirie tu kiama chake. Jumamosi hiyo atoki, yani jino moja. Sisi tunataka hivi wakae wajiamini kwamba oh, akija pale sijui tuna Ucho, sijui tuna nani, tuna nani. Ndio vizuri waje pale ili wazimie vizuri.
Kitu kingine cha kumwambia mtani.
Tunawapasua hiyo Jumamosi hiyo, tunawapasua vizuri, hatoki sio goli nyingi. Sisi tunampasua goli moja tu la uchungu, moja tu.
Kama leo walo mlofungwa nyie kwenye ngao jamii.
Ule tena goli yenyewe afungi striker unajua. Sisi imradi tuatie hasira kwamba yeyote anafunga. Kama yule aliyoua Kigoma yule. Yule yule anapiga bichwa la huku lile, la huku kwenye kichogo. Maana sio cha huku, cha huku ile la huku.
Mkumbushe nani alifunga Kigoma? Mkumbushe, huenda amesahau.
Anamjua huyo, wewe umjui bwana. Umjui aliyokutia goli kule.
Kadi nyekundu akichupli chupi.
Mtaje basi kidogo jamaa yule, mtaje jina. Alikutia goli kule.
Mimi nawaza tarehe 11 mchanganyia habari.
Kwa hiyo huyu atoki. Huyu sisi tunampasua vizuri tu. Tunampasua vizuri. Kwa hiyo tarehe 11 hiyo watu waje kwa wingi, shabiki wa Simba waje kwa wingi, uhakika yani matokeo mapema tu.
Nini ambacho kinakupa wewe kujiamini sana kusema kwamba huyu namfunga?
Namfunga kwa sababu timu yake huyu ya kawaida haitishi. Sisi tushacheza kimataifa.
Anaongoza ligi
Saizi kwanza miguu ina hamu, unajua miguu ya wachezaji ya Simba saizi ina hamu ya kucheza mechi muda wote.
Mtani anaongoza ligi, kumbuka.
Ongoza ligi yeye.
Anaongoza ligi kuu.
Ligi anaongoza hiyo kawaida. Huyu kashaongoza ligi miaka kibao. Mwisho wa siku bingwa anajulikana. Yaani pale kwenye ukienda saizi kwenye table pale unaona kweli Yanga anaongoza. Ila bingwa wenyewe wanamjua bingwa. Yaani hiyo uhakika kabisa, ajua kabisa bingwa Simba. Huyu yeye katushikia tu pale kawaida yani kama unavyoona mwali, yani mwali akiwa ndani anamsubiri mumewe aje tu kufanikisha bwana, unaulizwa ndo huyu. Unafunguliwa ndo huyu ndo huyu basi. Kwa hiyo huyu hisi kawaida yani tunasubiria tu Jumamosi tunaoa. Jumamosi tunaoa vizuri tu hapa atoki.
Cha mwisho cha kumshauri ndugu yangu.
Mimi namjua huyu. Huyu achelewagi kuondoka mapema. Huyu akishaona pale matokeo haelewi mapema tu na watu wake nduki. Kwa hiyo tunamwambia kabisa wewe Jumamosi yeye achukue tu. Yaani ikiwezekana asije tu aangalie.
Ndio inaonekana umezidiwa hivi.
Hapana bado unajua ninachotaka kumwambia ndugu yangu nilikuwa namwachia nafasi kidogo. Unajua ndugu yangu ana pressure. Kwa hiyo nikimpressurize tunaweza tukamuokota hapa, sawa? Tarehe 11 naomba TFF. Sawa eh? Kwa sababu najua masijara yote yapo, umri wa wachezaji na kila kitu. Tutaanza kwa Babu Onyango, kama ana miaka 40 tutampiga spidi ya kama ni gari 30 mpaka 20. Sio tukamuua nyongo. Tutakuja sio kwa Pasco Wawa kama na miaka 52. Yaani ni kwamba unapelekewa moto kwa jinsi ambavyo kutokana na umri wako. Umeshaelewa? Ukiwa sio kama huyu nani anacheza sasa hivi huyu Patrick nani? Mwenda sio Israel. Israel Mwenda kwa sababu umri wake bado mdogo, si ni miaka 23. Anapigwa spidi 120. Na siku hiyo nawaambia Mayele amekuja na vumbi anapaka kichwani.
Kwa hiyo
habari ndio hiyo.
Atafanya nini Mayele? Hiyo Jumamosi dadangu, mimi labda nimwambie tu huyu uhakika. Issue ya umri kwenye mpira kawaida. Kwani sasa hivi Lionel Messi ana miaka mingapi? Wakina Mbappe hao kila siku wanashindwa kufanya vitu ambavyo anafanya Messi, anafanya Ronaldo. Kwa hiyo umri sio issue. Kwani kabumbu si ndio mpira? Kwani huko wanacheza nini? Kwani huko si wanacheza mpira au wanacheza nini kule vichwa vya watu? Vile mpira kama wanaochezwa huku. Kwa hiyo uwezekano kwamba umri sio issue. Issue je, ndani ya uwanja mtu anafanya kitu gani? Ndani ya uwanja mule. Huyo nani Nyoni anamzungumzia huyo ajawa beki bora mara ngapi anachukua beki bora?